Ajali na chochote kilichotokea kwenye familia yake ambayo haikuwa ya kawaida, mrembo akachomoka akakimbia.
Amen.
Kwa muda mfupi tu wameoana. Ni muda gani mtu wa Mungu mmeoana na yule? Muda gani?
Miezi 4.
Imagine. Hebu mwambie jirani yako, miezi 4. Alafu mwenzako uliye hapa madhabahuni katika hali njema na mbaya ukamtoroka. Hebu mgeukie mrembo ambaye yuko hapo karibu, mwambie kwa Yerusalemu. Kila aliye karibu na mrembo mgeukie. Kila aliye karibu na mwambie kwa Yerusalemu.
Kwa Yerusalemu.
Hapana. Hivi kweli nikufungie madhabahuni hapa katika hali njema ama mbaya, mwenzako apate ajali? Sio ajali ya roho kutoka, ajali ya mguu tu, alafu pio unakimbia. Hebu tumwambie Yesu, fungua hiyo ndoa kutoka juu.
Fungua hiyo ndoa kutoka juu.
Mwambie tena, fungua hiyo ndoa kutoka juu.
Fungua hiyo ndoa kutoka juu.
Alafu kitu cha kushangaza, kuna kitu nataka kusema, kitu cha kushangaza, kulikuwa na siri ya mauti iliyokuwa ndani ya hiyo familia, akakataa kumwambia huyo mtu mpaka wakaingia ndani. Siri ya nini? Siri ya nini? Alafu siku hiyo alipokuja mara ya kwanza huyu mtu wa Mungu ndio tukaomba. Wakaenda wakafunga kweli hiyo ndoa, mmemtia moyo lakini alivyorudi pia tukaomba. Ndio nikamwambia kuna kitu naona mle ndani. Alivyorudi tu hiyo kitu ikapasuka pa ikawa wazi. Mrembo alipojua ya kwamba mwenzake amejua hiyo siri ya mauti, akaona hapa hakuna kuishi. Alafu Mungu alivyoponya, roho yake haina hiyo spirit kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho yake haina hiyo roho wala huyo mdudu. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Pe Yesu makofi ya shangwe. Sasa nataka kumuomba kwa sababu hili ni jambo zito. Na Mungu anapofanya operation, Mungu anapofanya mambo yake ni tofauti na binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo nataka mnisaidie kama Yerusalemu kuungana na mtu huyu.
Amen.
Atoke kabisa aende aonane na hao viongozi wake wale wachungaji waliofanya kazi hiyo yote. Alafu wamuite huyo mwanamke kama atakuja sawa, asipokuja sawa. Alafu wamuombee huyu mtu kumweka huru. Wamuombee nani?
Kumweka huru.
Wamuombee huyu mtu kumweka huru. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Akishakuwa huru, hebu simama Nuru. Si mnamuona huyo mrembo?
Amen.
Alipochomoka tu mtu hawezi kujigeuza, miguu yote miwili hana, ana kidonda, ameoza. Huyu dada ndiye akajitoa peke yake. Njoo hapa madhabahuni mama, njoo.
Yes.
Simama hapo madhabahuni, geuka uangalie wale watu. Hao ndio mashahidi wako duniani walioshuhudia kazi uliofanya. Kumfagilia huyu mwanaume, kumwosha nguo, kumfulia, kumwogesha, kumlisha, kumtunza mpaka mguu umeungana leo yuko anamtumikia Mungu. Tusimame kanisa. Tusimame kanisa.
Yes.
Sio roho ya kawaida.
Yes.
Sio moyo wa kawaida.
Asante Yesu.
Mimi nilihesabu siku hiyo ya kwanza aliponiambia amekuja binti ananitunza. Nikamwambia usiogope, mpe akutunze. Maana kwa maumbile tu unamuona ni binadamu, lakini ndani yake kuna malaika ametumwa na Mungu akuhudumie.
Yes. Has.
Ili mwito wako wa uimbaji na utumishi wa nyimbo za injili ulionao ndani yako isife.
Ndio.
Ili maombi ya Yerusalemu tulioomba usife na mfupa uungane, iwe ushuhuda duniani.
Ndio. Ndio.
Urudi tena kuimba, urudi tena kuwapiga wachawi, urudi tena kuishuhudia dunia kwamba Yesu ni hai, Yesu anaokoa, Yesu anaponya.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Urudi tena kuishi na wanadamu duniani, usife.
Ndio. Yes.
Nikamwambia haufi hata kama dunia yote imetangaza na kuzimu.
Yes.
Haufi, maana mbingu takatifu imetangaza haufi.
Ndio.
Roho ya mtoto huyu ni ya ajabu sana.
Yes.
Kajitoa peke yake na gharama zake, nauli zake, pesa zake, kamtunza mpaka leo, kamhudumia mpaka amemleta madhabahuni.
Yes. Yes.
Hii si roho ya kawaida.
Yes.
Nyosha mikono yako juu, tuombe kwa ajili ya binti huyu.
Yes.
Tuombe tu kwa ajili ya hiyo roho ndani yake. Tuombe kwa ajili ya moyo wa namna hiyo. Tuombe pia kwa ajili ya sadaka zake zote alizotoa kwa ajili ya huyu mwanaume.
Yes.
Tuombe pia kwa ajili ya maisha yao ya baadaye, hatima yao, hatima ya binti huyu na hatima ya yule mwanaume.
Ndio. Ndio. Yes.
Kama ni mapenzi ya Mungu, watu hawa waje kuishi kama mume na mke, asitokee mpinzani duniani.
Ndio. Yes.
Kama kuna mwanaume mwingine Mungu amemwandalia huyu mwanamke, baada ya kazi hii nzuri, baada ya kazi hii kubwa, Mungu akamsimamishe mwanaume wa nguvu mbele yake, na Mungu amsimamishe mwanamke wa nguvu mbele ya Nyarenda.
Ndio.
Lakini kama watu hawa wamekusudiwa na mbingu takatifu, tuombe ili mbingu ikapate kuhusika.
Ndio.
Maana hata Paulo amesema mambo ya ndoa haingilii, maana yote ni ya Bwana. Maana imeandikwa kwenye kitabu cha Mithali, nyumba na urithi mtu hupewa na wazazi wake, lakini mke mwema mtu hupewa na Bwana.
Ndio.
Nyosha mikono yako tuombe kwa ajili ya binti huyu. Baba, katika jina la
Asante sauti yako, naomba ile neema uliobarikiwa. Kweli nina mengi ya kuzungumza, lakini nitaongea kidogo sana. Naomba kama umeshika maiki, una sauti nzuri, niimbie tu kile kipande cha ahadi ile itatimia kwa sababu umemwamini. Kipande hicho tu kidogo, Mungu tu na Mungu atakubariki, ya Paul Clement na Pastor Freddy. Ahadi ile itatimia kwa sababu umemwamini. Amen.
Mpe Yesu makofi kwa hicho kipande cha baraka. Karibu sana.
Mwamini Mungu haipo mbali, ipo karibu kutimia.
Amen.
Nashukuru Mungu, mtumishi wa Mungu, baba yetu ametuambia hapa ndani ya madhabahu yetu haitowezekana ukafunga ndoa alafu ukakimbiwa. Haleluya.
Amen.
Mimi ni shuhuda wa live, nakupenda sana mke wangu, sikukimbiwa. Haleluya. Ni ushuhuda ninaotembea.
Mpe Yesu makofi kwa ajili ya huyo mrembo wake. Jamaa alipokula risasi, mrembo wa kuchomoka, alikomaa naye mpaka yuko naye leo. Mama, uko wapi? Hebu simama tukuone, simama kanisa wakuone. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya huyo shujaa.
Narudia kusema kwamba kwenye maisha yako mwenyewe mimi ni ushuhuda. Yaani kila unachokipitia wewe mimi ni ushuhuda. Yaani kila tukio la kwako na mimi kuna sehemu limeshanihusu. Kwa hiyo ukiona unasema tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hatotuacha, maana yuko pamoja na sisi.
Yes. Ndio. Amen.
Yaani katika hilo bonde la uvuli wa mauti tayari nimeshapita. Yaani ukitaka kuamini angalia kwenye fedha, tayari nimeshateseka, nimegaragazwa na nimesimama tena. Ukiangalia kwenye kufungua biashara, kwenye kufanya kila aina ya kazi nimeshafanya.
Amen.
Ina maana unapopita wewe tayari nimeshapita kwa jina la Yesu.
Ndio.
Na kama kuna mafanikio mbele ambayo sijawahi kuyamiliki, nitayamiliki kwa jina la Yesu.
Amen.
Sababu kubwa ya kumshukuru Mungu leo, namshukuru Mungu kwa sababu ya neema ambayo nimeiona. Kwanza, neema ya afya.
Ndio.
Katikati hapa ilikuwa ni siku mbili, nachukulia poa, nachukulia kawaida, lakini kile ikitokea siku, kwa mfano kama jana, sijatoka kabisa nyumbani, kuja kutoka jioni kwa sababu ya mguu. Yaani umekuwa ukikataa kujikunja. Alafu ni sehemu zile zile, risasi ya juu, risasi ya chini, hapa katikati kwenye goti. Kikunja unauma sana. Lakini leo nilipotia nia kuja kutoa sadaka ya shukrani, nimeamka mguu haumi.
Pe Yesu makofi ya shangwe.
Juzi wakati narudi ulikuwa unauma, lakini nilipotia tu neno ukapona. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya afya yangu.
Amen.
Nimekuja kugundua mimi sina lolote bila maombi. Mimi si lolote. Wiki hii nimepokea simu zaidi ya 3 kutoka kwa watumishi wa Mungu na mama mchungaji akiwemo. Alafu kuna vya kuzingatia. Kuna simu unaweza kupigwa saa 6 mchana, saa 4 asubuhi, saa 12. Hizo unaweza kuchukulia kawaida. Alafu kuna simu unapigwa saa 9 usiku. Haleluya.
Amen.
Amka tuombe.
Kweli.
Kwa sababu mbele kuna baraka. Amka mbele kuna nini?
Tuombe. Baraka.
Na ukiangalia mitengo iliyoitenga, kuna wengi Ulikuwa una namba zao ambao ulikuwa unatamani kuonana nao. Ni matajiri mabilionea wakubwa kwa mitandaoni wanasumbua kabisa.
Ndio.
Time unaanza kuombewa, unaanza kuona neema ya kukutana nao.
Amen.
Unaanza kuona neema ya kupata connection ya kukutana nao.
Amina.
Alafu usiku saa 9 unakutana na mtu anakuambia amka tuombe, kuna neema naziona mbele.
Amen.
Sikiliza, kitu ambacho namshukuru Mungu nimemwambia haiko mbali, ipo karibu.
Ndio.
Ile haja yangu ya kutimia haipo mbali, ipo karibu.
Amen. Ndio.
Mimi na familia yangu pamoja na AJ Plus tukaambia Mungu kama kuna kusudi lingine ambalo Mungu anataka tulifikie, hatuna muda wa kupoteza.
Kweli.
Njia sahihi tuliyoiona ni ya kuja kumtolea Mungu kila neno lilotamkwa. Kuna waliokuwepo Jumapili iliyopita, mashuhuda nabii alitamka neno, si ndio?
Ndio.
Na wengi walilisikia na sisi tukalipokea. Lakini umeshatamkiwa, nikaona hapana, siwezi kuliacha likapita hewani.
Ndio.
Katikati ya wiki mamchungaji hakuwepo, lakini akapiga simu akaongea kile kile alichokiongea mtumishi wa Mungu.
Amen.
Katikati. Wakati huo umekaa ukifanya maombi, unaokuwa nao ofisini, Mama Alvin na Yesu hizi ndio muombaji wangu, namtanguliza mbele kwenye maombi. Wakikupiga nitakusaidia, wewe tangulia mbele kidogo, mimi naendelea kuomba. Wewe zama rohoni, mimi niko mwilini naangalia usije ukaiba pochi. Kwa hiyo akifunga macho mimi nikiomba, tukiomba naye naona kabisa anakomaa na maombi. Na tunamshukuru Mungu.
Amen.
Lakini kubwa kabisa ninachozidi kumshukuru Mungu si jambo lingine, na kwamba familia ya AJ Plus inazidi kuongezeka.
Ndio. Amen.
Na inaongezeka na namuona Mungu kwa vitendo.
Amen.
Hata nilipoona kama mguu, daktari akaniambia unajua unaweza ukashangaa unataka ukafanyia operation tena. Mimi nilikataa, nikamwambia sitafanyia operation tena.
Ndio.
Tushamalizana nayo muda mrefu. Nikaanza kufanya mazoezi mwenyewe, lakini kila nikifanya mazoezi kuna saa unauma mpaka unaona kabisa hata ukimwambia mtu unauma hakuelewi. Yaani mtu anaweza akasema usi ule uliopigwa risasi labda ni yale lakini ni maumivu mapya katikati ya goti. Yaani unajikuta unakunja mguu haukunjiki yani. Ukitaka kukunja mguu unatamani ulie, kitandani kupanda juu. Ila namshukuru sana Mungu kwa sababu ninaona kabisa jana leo ni tofauti kabisa na jana.
Amen.
Yaani namuinua Mungu kwa sababu leo ni tofauti kabisa na jana. Yaani hata kuongea nilikuwa nashindwa kumwambia tu mtu kwamba naumwa mguu. Ila nilivyoamka leo nimeona nimeamka mpya.
Amen.
Hata ukiuliza sijalalamika. Kwa hiyo mimi na familia yangu timu ya AJ Plus tunaomba tumshukuru Mungu kwa yale maneno ya kinabii yanayoendelea kutembea kwa pamoja.
Ndio. Ndio.
Tumeona tuungane pamoja sisi kama ofisi, lakini pamoja kama familia kwa sababu ya maombi.
Mpe Yesu makofi kwa sababu ya maombi kujibiwa na kwa sababu ya kuweka sadaka ya kulinda au kutunza au kufikisha unabii. Ni ufahamu wa kiroho wa kiwango cha juu kabisa.
Amen.
Nani anashangilia pamoja na hiyo point? Hallelujah.
Amen.
Ndio.
Namshukuru Mungu. Naamini kuna zamani nilikuwa nasema tulimshinda shetani kwa neno la ushuhuda na damu ya mwanakondoo.
Ndio.
Kwa ushuhuda huu ninaamini kabisa hata leo mguu hautosumbua zaidi na hautosumbua tena.
Amen.
Na kwa yale ambayo yametamkwa yatatimia, kwa sababu sisi tumeshatia nia ya kupokea hizo baraka.
Ndio.
Na kama ni sehemu ya kuongeza mipaka ya namna gani, tumeshajiandaa kwa roho na kwa mwili.
Amen.
Naambia Mungu atubariki, tuko tayari kuzipokea hizo baraka.
Pe Yesu makofi.
Pamoja timu yangu wale AJ Plus kwa pamoja waliopo na wale ambao familia waliopo wote kwa pamoja, na ambaye anatamani kujiunga na sisi namkaribisha tuungane naye ili tuweze kumshukuru Mungu.
Ndio.
Ninapobarikiwa na wewe ubarikiwe pamoja na mimi.
Amen, amen. Hallelujah. Sasa shika sadaka yako wakati naongea na mtumishi wa Mungu. Neno moja hapo nililoliona. Mpendwa, kuna sauti ambazo huwa zinakuja kuongea kwenye kitanda chenu, kwenye rumu yenu, kwenye nyumba yenu wakati mmelala usiku. Naona adui yako anatumia hizo spirit kutuma hayo maumivu, na mke wako anawasikia. Sijajua kama kuna siku amekuamsha usiku akakwambia tuombe, maana kuna sema ukweli.
Yes, ni wiki iliyopita ameniamsha akaniambia
Wiki iliyopita
Amen.
tuombe. Yes.
Amen.
Hii
amekuamsha akakwambia tuombe kwa ajili ya hiyo.
ndio.
Sasa hao ndio wanaleta hiyo shida. Adui yako amewaandaa na watuma kwa njia ya spirit, kwa sababu najua wachawi wanapologa huwa wanatumia roho kutuma, kupeleka jambo. Hawaji wenyewe kabisa wakakugusa mikono au mguu au wafanye kitu. Wanafanya kituko, alafu ulimwengu wa roho unachukua kile wanachotaka kukutendea, ambao ndio wanaita umelogwa au umefanyiwa au umetendewa au umetegwa. Kwa hiyo sasa, mama nisikie, unanisikia mwanangu? Ukisikia tena hiyo sauti, usimwache huyo mwanaume alale.
Kwa sababu anachofanya wanakuja wanatia kwanza ganzi kwenye macho yake. Anatoka kabisa kwenye usingizi, anakuwa kwenye ufahamu, lakini bado ganzi ipo na uzito katika mwili. Wewe utafikiri ni mkorofi au anakudharau, kwa nini asiamke muombe? Lakini ameelemewa, ameshikwa. Kwa hiyo ng'ang'ania mpaka uhakikishe hiyo gamu iliyoko kwenye macho yake ya usingizi imetoka. Ukisema Baba, unamsikiliza kama anasema na yeye, anaongea na yeye, anaomba na yeye. Ndipo mtawashinda maadui zenu. Nyosha mkono mbele ya mtumishi wa Mungu. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Si Biblia imesema kwenye Kumbukumbu la Torati, nabii akisimama na unabii asipotimiza apigwe na mawe afe.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Mwambie hiyo ndio injili ya Yesu.
Hiyo ndo injili ya Yesu.
Asema Bwana wa majeshi, kesho utakutana na mtu atakupa gari. Amen. Asubuhi mpaka jioni sijakutana na mtu mwenye gari. Nafungua macho unakuja kwako.
Amen.
Ona sasa jioni imefika sijaona gari.
Apigwe.
She! Afanyeje?
Apigwe mawe.
Lakini usiwe mvivu wa kutimiza unabii.
Amen.
Amen.
Nikikutabiria changamka. Nisaidie kusema amen.
Ndio. Amen.
Amen.
Iendee unabii.
Ndio.
Amen.
Alivyofanya huyu mwanaume ameendea nini?
Unabii.
Unabii.
Ameendea unabii.
Amen.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa lazima uiendee unabii.
Amen. Ndio.
Usipoiendea utakuwa mvivu wewe. Mbingu itakusomea.
Amen.
Lakini nikiendea alafu nisikute, sema apigwe.
Apigwe.
Nisaidie kusema amen.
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 Na mimi nakutabiriaga, si ndio? Isipotimia chukua jiwe.
Amen.
Tusifanye mchezo kwenye madhabahu takatifu.
Ndio.
Haifai mzee wa kanisa. Tena walinda watoto wasitabiriwe tabiriwe alafu haitokei.
Ndio.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Lakini ikitokea ndipo mtajua Isaac Laizer ni nabii wa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eti mama, tulipotabiri juu ya Malawi tukarudi Tanzania, si wametufuata?
Amen.
Kwani tulimuita mtu?
Hapana.
Kwani tulimuita mtu?
Hapana.
Sasa nitaomba hao viongozi tumuite. Tena nilimwambia tukikuita utakuja kwa nauli yako kuja na kurudi.
Amen.
Ili tuhakikishe ni Mungu.
Ndio.
Sio kwa sababu amesikia Yerusalemu tumeenda pale na speaker na ma-t-shirt na chakula na vyombo akasema na mimi enda huko.
Amen.
Tunataka injili iwe injili. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Na baraka ziwe baraka. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndivyo tutakapofika tunapotaka kufika.
Amen.
Haleluya. Basi kabla sijamumunya na kumalizia ushuhuda mimi mwenyewe, kuna wale mashujaa ambao tunaenda nao.
Amen.
Hebu wapewe mic, kila mtu ashuhudie ameona nini, amebarikiwaje, ilikuwaje. Watamke machache. Pe Yesu makofi wakati wanakuja.
Amen.
Karibuni, karibuni mashujaa, njooni wote, hizo sura zionekane. Maana mlinitia moyo wanangu. Unajua katikati ya wanaume nilikuwa na nguruma kiela, na nguruma. Maana akipagawa mtu anashikwa juu kwa juu.
Amen.
Akileta za kuletwa anakamatwa. Shida ikija inatatuliwa juu kwa juu. Narudi tu kwenye maombi asubuhi, naambiwa mzee, kulikuwa na hii hapa shida, sasa utatuzi ni huu hapa. Pe Yesu makofi kwa ajili ya mashujaa. Basi ili tusichukue muda, tuwape muda mfupi mfupi watamke. Tamka jina lako na yote uliyoyaona kwenye injili ya Kyela. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nikisoma kitabu kile cha Luka, kabla sijataja jina langu, kitabu cha Luka mlango wa 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 3.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu sasa mtanisomea wakati nataja jina langu.
Hebu msomeni chap chap, msomeni chap chap, alafu tusikie majina yake.
Jina langu ninaitwa Zakayo Rafael.
Ndio.
Ni kijana mdogo sana ndani ya madhabahu ya Jerusalem.
Mpe Yesu makofi na Mungu akuinue.
Lakini ninamshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa.
Ndio.
Amen.
Sijisifu kwa namna yoyote ile, lakini namtukuza Mungu kwa namna ambavyo anafanya kazi ndani yangu.
Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeenda tumefanya kazi kule, na kazi haikuwa rahisi.
Ndio.
Tumeenda mahali ambapo kanisa ni hili moja, kijiji kizima Makanisa yapo, lakini kanisa ni hili moja tu, Yerusalemu.
Moja. Moja. Pe Yesu makofi ya shangwe.
Makanisa mengine unasikia kanisa liko huku na kule, lakini makanisa mengine yaliyoko karibu sitaki kuyataja. Anajua Yesu mwenyewe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, kazi ilienda vizuri sana.
Amen. Ndio.
Na tuliwabatiza watu wengi kama watu 15.
Amen. Pe Yesu makofi ya shangwe.
Utukufu ni kwa Yesu Kristo.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa hiyo kazi.
Ndio.
Nisomee wakati na wapatia. Luka 10 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ndio.
Luka 10 mstari wa kwanza hadi wa 3, neno la Mungu linasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Ndio. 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 Amen.
Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Ndio. Amen.
Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Ndio. Amen.
Enendeni, angalieni, na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu.
Ndio. Amen. Amen. Ishia hapo. Hiyo ndo kazi mliotutuma Yerusalemu, tumeenda kuifanya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Pe Yesu makofi.
Kwa mimi nao mengi ya kushuhudia, lakini nitagusia tu sehemu chache.
Ndio.
Cha kwanza, nimeikanyaga Malawi kwa mara ya kwanza. Mchungaji, utakuwa unajiuliza nimeikanyagaje? Wakati mnabatiza uliona ninavuka mto nikaenda Malawi kisha nikarudi.
Nimekuona mwanangu.
Ndio. Kwa hiyo niliikanyaga Malawi.
Tuambie huo unabii.
Niliikanyaga Malawi kwa mara ya kwanza, na wakati nafika katikati ya mto ule, mto una kama mita 100. Nipo katikati pale ambapo ni mpaka wa Tanzania na Malawi, nilisikia kama na vibrate. Nikarudi kwanza.
Unasikia kama unatikiswa.
Ndio. Nikarudi kwanza nyuma. Nafikiri hao ndo waliniona, wewe si ulikuwa huko busy na ngoma. Yes.
Mimi nilikuwa nazama ndugu yangu.
Ndio. Baadaye nikasema kwa jina la Yesu, nikarudi tena. Nikaa nimefika mpaka ng'ambo kule, na ndo mkaa mnaniita tunataka kuondoka.
Ndio.
Kwa niliona jambo la ajabu sana kwangu mimi kuikanyaga Malawi kwa mara ya kwanza. Na kingine ambacho nimekiona cha ajabu sana kwa pale Kyela au kijiji cha Isaki, nimeona watu wakifunguliwa live.
Amen.
Mtu akikuja na uchawi unachoma mbele yangu na mimi nikiurekodi.
Ndio.
Imekuwa ni jambo sana la kunishangaza.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Na hii yote ni kwa sababu ya sadaka yako ya Injili unayoitoa wewe mwana wa Yerusalemu.
Amen.
Na kuhakikishia kwamba sadaka yako unayoitoa hauipotezi, bali unapanda kitu ndani ya moyo wako.
Kweli kabisa.
Toa kwa moyo mmoja. Asanteni sana.
Mpe Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Karibu baba. Amen.
Mimi naitwa Faraja Solomon.
Ndio Faraja.
Ngoja nikae kwanza.
Karibu kabisa.
Hii project ilikuwa ni kuandaa kina Liza wajao miaka ya mbele.
Endelee kuwa na Ndio.
Ngoja nisimame hapa. Binafsi namshukuru Mungu.
Amen.
Kwa sababu nafikiri kwamba Mungu alitenda mambo mengi sana.
Ndio.
Kuna watu wengi walikuwa wana uhitaji. Sio uhitaji wa chakula, kwa sababu vyakula viko vingi sana kule.
Kabisa, ni wakulima wana vyakula vya kutosha.
Wana utajiri wa vyakula, yani vyakula sio shida kwao.
Ndio.
Lakini watu walikuwa wanateseka sana.
Mateso.
Nashukuru Mungu alitutumia sisi kama njia ya kuwafikishia mwanga.
Ndio. Kuwafungua.
Kuwafungua. Pia namshukuru Mungu tulisafiri salama na tukarudi pia salama.
Ndio.
Sifa na utukufu ni kwake.
Ndio.
Na pia tukawafikisha salamu za wana Kyela, wanawasalimia sana.
Wana wa Kyela wanawasalimia wa Yerusalemu.
Ndio. Pia ni ndoto zao kubwa sana kufika Dar es Salaam kwenye kanisa hili la Jerusalem.
Ndio.
Ya, kanisa mama. Kama ambavyo mtoto aliyezaliwa akaishi mbali na mama yake hadi akakua. Nao ndo wanakuwa na kiu sana ya kufika hapa.
Wana hamu ya kuja. Jamani waje?
Hapa.
Mbona sijasikia hata makofi, watoto wanataka kuja kwa mama. Ndio.
Pia mtumishi uliposema kwamba safari ya wapi Malawi.
Ndio.
Nafikiri kuna watu mioyo yao imesisimka sana.
Watu wanasisimka.
Na
Wanataka kuvuka mpaka.
kulikuwa kuna wimbo mmoja wa Kinyakyusa ulikuwa unaimba sana moyoni mwangu. Nafikiri Joel atuimbie kidogo.
Hebu mpe Yesu makofi.
Unajua ameokoka kijana mmoja aliyeokotwa amepigwa na jini kazini, wakamuokota wakamleta, tukamwombea. Mungu akamjalia kuwa na sifa tu ya kuimba, lakini hajui Kiswahili sana, lakini nafikiri kama ameona walio kwenye mtandao, kama amesikia anaimba Kinyakyusa mpaka analala hapo chini, na akaonyesha pia kitendo cha yeye alivyopigwa na jini na alipofunguliwa, na sasa yuko kanisani anamtumikia Mungu. Mpe Yesu makofi kwa ajili hiyo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jerusalem
Unstoppable speed.
Tumepoa jamani, tumepoa. Kazi ni nzito.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa kuanza safari salama, tulitoka salama mpaka kufika kule na tulifanya kazi yetu vizuri namna ambavyo tulivyokuwa tumeipangilia. Kwa kweli Mungu alikuwa pamoja na sisi kwa kile ambacho tunachokifanya, maana haikuwa ni rahisi, maana watu wengine wakipita wanasema ala, wala anafanya nini? Lakini Mwenyezi Mungu anajua ni kitu gani ambacho tunafanya. Kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana kupitia Injili, kwa sababu nadhani Injili ni kama funzo. Unapopata unajifunza. Kwa hiyo pale ambapo unaona umefeli, unajirekebisha, unasimama, unaondoka, unasonga mbele. Kwa hiyo kipekee namshukuru Mungu sana. Nimejifunza vitu vingi sana kupitia kule. Asante.
Pe Yesu makofi ya shangwe. Tusimame kanisa tuombe kwa ajili ya watu hawa. Haleluya. Tusimame kanisa tuombe kwa ajili ya watu hawa, kwa sababu unajua kuna roho za kwanza mpaka mstari wa 3. Zaburi 133 ni maneno yanayojulikana, yanayosikika, lakini nataka niseme kwenye masikio yako juu ya umoja katika Kristo, umoja wa kanisa katika Kristo.
Kitabu cha
Zaburi 133 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tazama jinsi ilivyo vema.
Mwambie jirani yako tazama.
Tazama.
Manake fungua macho utazame, si ndio eh? Macho ya rohoni na ya nini?
Na ya
Na ya mwilini utazame. Ehe, ilivyo nini?
Ilivyo vema na kupendeza. Ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani.
Ni kama nini?
Mafuta mazuri kichwani.
Wangapi wanajipakaga mafuta kichwani? Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo kukaa na ndugu ni kama mafuta wakati unaachilia. Na sio kujipaka hii ambayo ni juujuu, kumimina.
Amen.
Wangapi wamewahi kumiminiwa hata kama ni maji labda kwenye shawa hizi za juu? Kuna unahisije? Unahisi raha eh?
Ndio.
Kwa hiyo kumbe ni raha unapokaa na ndugu. Ya, unajua nimeweka hiyo Kiswahili ili uelewe ana maana gani Daudi.
Amen.
Tazama ilivyo raha. Mwambie jirani yako tazama ilivyo raha.
Tazama ilivyo raha
na ya kupendeza.
Na ya kupendeza.
Ndugu akikaa pamoja.
Ndugu akikaa pamoja.
Kwa nini?
Kwa umoja.
Hebu sema kwa umoja.
Kwa umoja.
Kumbe kuna kukaa na ndugu na kukaa na ndugu. Hivi kanisa mnaniona?
Ndio.
Njoo mwanangu. Kukaa na ndugu, unaweza ukakaa na ndugu kwa hivi, si ndio eh?
Ndio.
Na kukaa na ndugu kwa umoja.
Kwa umoja.
Tazama ilivyo inapendeza.
Amen.
Hebu nikumbatie mwanangu. Tazama ilivyo na kupendeza.
Amen.
Wakati wanasalimianaga ndio mpendwa wangu, alafu unamvuta. Tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakikaa kwa namna hiyo.
Ndio.
Ni kama mafuta, ni kama ile maji ukiachilia tu kwenye uso wako, kwenye mwili wako, ni raha. Mwambie jirani yako ni raha.
Ni raha.
Maana ukikaa na ndugu si kwa umoja, ni kama kuna mwiba katikati yenu, mbigiri. Ukitaka kumwegemea naye pia anachomwa.
Amen.
Unageuka unamwangalia, kaa vizuri bwana. Kanisa.
Amen.
Kwenye huduma.
Ndio.
Kwenye injili.
Ndio.
Nyumbani.
Ndio.
Mpaka na baba na mama. Kama si kwa upendo na kwa umoja, ni kama kuna mbigiri katikati yenu.
Amen.
Hata mama akikuwekea hivi mkono, toe mkono wako. Si kwa umoja.
Ndio.
Adui ameweka mchongoma katikati yenu.
Amen.
Lakini sasa anasema ni kama mafuta.
Amen.
Hebu niambie mafuta gani?
Yashukayo ndevuni,
Kwenye ndevu ya Haruni. Haruni ni kuhani, ameteuliwa na Musa. Mungu akamwambia mteue Haruni, mwite na mke wake, mwite na watoto wake, weka madhabahuni, tafuta mafuta, jaza kwenye chupa, anza kumimina kutoka juu ya kichwa chake iende mpaka chini ya vazi lake. Ehe.
Yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake.
Kwa hiyo ile unapoisigi yale maji yakitiririka, ndivyo mafuta unahisi yanatiririka, yalikuwa yanatiririka kwenye kichwa cha Haruni mpaka kwenye ndevu yake, mafuta yanaachilia, alafu inateremka mpaka kwenye pindo za vazi. Vazi linapokea mafuta yanaanza kutiririka. Maana kuna naivera huaga anavalishwa makuhani na manabii. Alafu yale mafuta, ile naivera inafungwa kwa hapa hivi kama hiki kikoi changu. Alafu mabega yote yanakuwa yamefunikwa na ile naivera. Naivera inakuja inapindana hapa katika, akitembea mfalme ndio zinafunguka kidogo zinafunga, zinafunguka kidogo zinafunga. Sasa ikipokea mafuta kutoka kichwani inaanza kutiririka, maana ile naivera inasukwa. Wakati ule wa Masai wao wanasuka ngozi, wanatengeneza ngozi, wanaita emekiti. Hebu sema emekiti.
Emekiti.
Kwa sauti.
Emekiti.
Haleluya. Kwa akivalishwa shujaa au kiongozi au loiboni, akimiminiwa mafuta, maana na sisi tumeiga hivyo kwa sababu sisi tumetoka Kairo, Misri. Kimuuliza Masai yeyote anayejua historia ya Kimasai, kwambia ametoka wapi, wanaambia Kerio obaki kimwa Iogere Masai, Kerio manake Kairo, Misri. Alipotoka ndio mama Yahudi akatoka, alafu mama Masai naye akapenya kwenye pori lake, kakatiza kwenye yale mapori, kaingia Sudani, kaingia Kenya na akaja kusambaa sambaa hapa. Nimewafuatilia wengine wakati nikiwa Msumbiji kwenye injili mpaka South Africa. Wamasai wameungana ile mbegu mpaka huko Afrika Kusini, mpaka mwisho wa bahari kabisa. Bahari hii ya Hindi inayozunguka Afrika Kusini, mwisho wa nchi, Masai wamefika huko. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sasa ule ulikuwa ni vazi la kikuhani au kinabii au kifalme. Wanaita nini? Wanaita naivera. Sasa akivalishwa lile vazi, mafuta yale yanayotiririka yanatiririka mpaka kwenye vazi lake. Ule uwepo wa Mungu unashuka, Roho wa Mungu anashuka, baraka zinashuka, zinaanza kutiririka.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo unapokaa na jirani yako, ndugu yako, mtu wa huduma, mwimbaji, mzee wa kanisa, mama wa kanisa, mwimbaji mwenzako, mama shemasi au shemasi mwenyewe, mnapokaa kwa umoja, kuna tiririko la baraka.
Amen.
Kuna tiririko la mafuta mabichi.
Amen.
Ehe, niambie alafu tumalizie.
Kama umande wa Hermoni.
Kama umande wa Hermoni. Unajua Hermoni ni milima fulani ambayo umande wake ukiamka asubuhi utafikiri theluji Mashariki ya Kati. Ehe.
Ushukao milimani pa Sayuni.
Katika milima ya Sayuni.
Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka.
Huko kwenye huo umoja.
Naam.
Naam.
Uzima hata milele.
Kwa hiyo kumbe kuna baraka katika umoja wetu na kuna uzima wa milele. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sasa mkumbatie jirani yako. Hata kama ni mke wa mtu, sio unamkumbatia namna hii sana, lakini unamwekea tu mkono. Mwambie wewe ni rafiki yangu, wewe ni mpendwa wangu, ninakupenda, ni umoja wangu, ni shujaa mwenzangu, mpiganaji mwenzangu, mtu wa baraka zangu, mtu wa neema yangu, mtu wa faraja yangu, ninakupenda. Hata kama ni ex wako, maana nimesoma kwenye clip moja, ndugu akauliza swali, wawili wameenda kukaa, walichelewa ibadani, maana wale ma ex wao wanachelewa ibadani. Alafu akajikuta viti viwili vimebaki, kwa hiyo wakakaa kwenye hivyo viti viwili. Alafu mchungaji akafundisha kama anavyofundisha. Baadaye akamwambia mgeukie jirani yako, mwambie ninakupenda. Alafu kila ex anamwangalia ex mwingine. Kwenye ile clip nikacheka, lakini humu ndani hakuna maex. Nisaidie kusema amen. Wewe ni rafiki yangu, wewe ni jamaa yangu, wewe ni ndugu yangu, ni mtumishi wa Mungu pamoja nami. Inuka pamoja nami, waambie watu watatu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni jamaa yangu, ni mtumishi wa Mungu, ninakupenda, ninakupenda. Inuka pamoja nami, inuka pamoja nami, waambie kwa jina la Yesu, wewe ni jamaa yangu, wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu, ninakupenda, nimekuchagua katikati ya mataifa, ndani ya huduma hii tusafiri na wewe, twende Kyela, twende Mbeya, twende mikoa yenyewe. Pamoja na mitume alianza kuwaombea, mitume alianza kuwaombea. Ora ya masaka talabo. Yesu alianza kuwaombea yeye mwenyewe. Hata mlango wa 10 mstari wa 30, moja asome chap chap.
Asome 10 Yohana 10:30.
Kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 30.
Rapasakatalabosaya. Anasemaje?
Biblia inasema
Mimi na Baba tu umoja.
mimi na Baba tu umoja.
Mwambie jirani yako, mimi na mchungaji Isaac tu umoja.
Mimi na mchungaji Isaac tu umoja.
Sema Yesu na Mungu ni umoja.
Yesu na Mungu ni umoja.
Na mimi na wewe ni umoja.
Na mimi na wewe ni umoja.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Yohana 17:9-11.
Kitabu cha Yohana 17:9.
9:11. 9 mpaka 11. Soma chap chap.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Hallelujah, soma chap chap.
Biblia inasema
Ndio.
Yohana 17 mstari wa 9 hadi 11.
17 mstari wa 9. Achana na ile Yohana 3, achana hiyo. Twende kwanza na hii maana muda wangu hautoshi jamani. Ehe.
Biblia inasema mimi nawaombea hao.
Ndio. Yaani maombi ya Yesu sasa yanakuja juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mguse jirani yako mabega, mwambie maombi ya Yesu yanakuja juu yako na wewe.
Maombi ya Yesu yanakuja juu yako.
Ndio. Ehe.
Siombei ulimwengu,
Siombei makahaba. Siombei wahuni. Siombei wezi. Siombei watu ambao hawajaokoka, na kuombea wewe. Ili
bali hao ulionipa,
lakini hawa ambao umenipa mimi ndio nawaombea.
kwa kuwa hao ni wako,
Kwa kuwa hawa uliowaleta humu ndani ya Yerusalemu ni wa Mungu.
na wote walio wangu ni wako,
Na hawa ambao Mungu amenipa humu ndani ni wa Mungu.
na walio wako ni wangu,
Na hawa ambao ni wa Mungu ni wa kwangu.
nami nimetukuzwa ndani yao,
Na ndani ya hawa wa Yerusalemu mimi Laizer nimetukuzwa.
wala mimi simo tena ulimwenguni.
Maana mimi mnayeniona hapa si mimi mnayeniona hapa duniani, hata mbinguni nipo.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako niko duniani na mbinguni.
Niko duniani na mbinguni.
Maana naenda zangu kwa Baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Lakini hao wamo ulimwenguni,
Ninyi mtaendelea kuwepo mitaani kila siku.
nami naja kwako.
Lakini sasa Baba, naomba maombi haya.
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa,
Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu ambao tumepewa kuwaombea wateule, walindwe tu, wasichanganyikiwe, wasianguke, wasirudi nyuma, wasiache injili, wasiache kumtumikia Mungu, walindwe
walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi
ili kila siku wawe na umoja kama mimi Isaac na Yesu tukiwa pamoja, na Yesu alivyo na umoja na Mungu.
tulivyo.
Pe Yesu makofi ya shangwe.
Amen. Amen.
20, twende mstari wa 20 sasa. 17 hiyo, mstari wa 20 na 23.
20 inasema,
Ndio, mstari wa 20.
wala si hao tu ninaowaombea,
Si hawa tu, Yesu alikuwa anaomba mbele ya mitume wale, anawaombea wale mitume. Sikia anavyosema, anawaombea wale mitume ambao alikuwa pamoja nao pale Yerusalemu ya kule, sio hii Yerusalemu ya hapa ndani, sio Yerusalemu huduma yetu. Ehe.
lakini na wale watakao niamini
Kwa hiyo yale maombi si kwa wale mitume tu, lakini ni kwa hawa pia ambao watamwamini Yesu kwa sababu ya neno la wale mitume.
kwa sababu ya neno lao.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Manake tumesoma hili neno la umoja, tukamwamini Yesu, tunachukua yale maombi kwa jina Yesu. Mwambie jirani yako, chukua hayo maombi, chukua hayo maombi, chukua hayo maombi, ili uwe na umoja na mimi, tusonge mbele, tumtumikie Mungu kama Yerusalemu, kama tulivyosonga pamoja kule Kyela, watu wakafunguliwa, watu wakaponywa, watu wakaokoka, watu wakabarikiwa, waganga wakaacha uganga, wakaja kumtumikia Yesu.
Amen. Chukua hayo maombi, chukua hayo maombi. Amen. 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 Amen.
Na ghafla utaanza kusikia harusi zinafungwa kule, naona harusi, naona harusi, naona harusi kule Kyela.
Amen. Amen.
Naona nini?
Harusi.
Isipotimia si mnanipiga mawe.
Ndio.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Isipotimia,
Piga mawe.
mbona mnaniogopa?
Tunakupiga mawe.
Isipotimia.
Tunakupiga mawe.
Ili tusiwe kama wacheza marimba mbele ya madhabahu ya Bwana.
Amen.
Ijulikane Kristo Yesu yuko pamoja nasi na Roho wa uzima anatembea pamoja nasi kwa ukombozi, kwa wokovu, kwa baraka, kwa uzima na hata uzima wa milele baada ya maisha haya.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ehe.
Wote wawe na umoja.
Wote mwambie jirani yako, sisi wote tuwe na umoja mpaka mpiga vyombo.
Sisi wote tuwe na umoja. Paka mpiga vyombo.
Lakini sioni mkija kujifunza vyombo, tuwe na wapiga vyombo wengi kwa umoja wetu.
Mwambie kijana wewe, mwambie changamka, njooni mkajifunze hiki chombo. Ili siku hiyo mtumishi wa Mungu akitumwa kwenda kusimamia kanisa Kyela au sehemu nyingine au sehemu nyingine, tusikose mpiga vyombo.
Amen.
Yerusalemu, Yerusalemu.
Amen.
Are you here? Ididi dende bwana no.
Ndio. Amen.
Mko pamoja nami?
Ndio.
Amen.
Wewe mwambie kijana aliyoko hapa, changamka, jifunze kinanda, jifunze vyombo.
Changamka, jifunze kinanda.
Ili tuwe na umoja kama Yesu alivyo na umoja na Baba.
Amen.
Amen.
Tuwe na umoja kama mitume walivyokuwa na umoja.
Amen.
Amen.
Tuwe na umoja wa Jerusalemu.
Amen.
Amen.
Tukisema Jerusalem wote ni unstoppable speed.
Amen.
Tunaenda speed ya pamoja, speed kwa injili, speed kwenye kazi, speed kwenye biashara, speed kwenye afya, speed kwa wachumba, speed kwa kufunga harusi.
Amen. Amen.
Na baraka za Mungu zinakuwa ndani yetu.
Amen.
Na baraka za Mungu tunaambukiza ulimwengu
Amen. Ndio.
Amen.
kama tulivyoambukiza Kyela. Wote wamechangamka, kila mtu anataka ahubiri kama Laiza.
Amen.
Hey.
Mama mmoja alikuwa anasema nataka Mungu na mimi anisaidie nihubiri kama Laiza. Nikasema shia, kumbe roho Mungu anaanza kutembea mpaka kwa mama.
Hey. Amen.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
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 Kwa Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 21.
21.
Wote wawe na umoja kama mimi na Baba
Watu wote wawe na umoja kama Baba alivyo na umoja pamoja na Mungu.
ulivyo ndani yangu
Kama ndani ya Yesu ilivyo na umoja na yeye ndani ya Mungu.
nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu,
Sisi sote tuwe na umoja kadhalika,
ili ulimwengu upate kusadiki ya kuwa
ili dunia hii tulio nao pate kusadiki ya kuwa
ya kwamba ndiwe uliyenituma.
ya kwamba ni Mungu alimtuma Yesu duniani. Nisaidie kusema amen.
Amen. Amen.
Watu hawawezi kutujua ya kwamba tumeokoka tunamtumikia Mungu wasipoona umoja.
Amen.
Walipoona umoja tulioonyesha pale Kyela, wote wakajua hawa kweli ni watumishi wa Mungu.
Amen.
Walivyoona vijana wanapita kusaidia kila kona, kufanya ile kazi kwa moyo, kwa kujituma, hawalali. Tunahubiri mpaka saa 7 na kuendelea, alafu tunapumzika tu kidogo 12 tena tunaamka kuomba. Watu wakasema, she, hawa watu jamani, hawa watu jamani. Kila mtu anatamani awepo pamoja nasi. Na kuna wengine wamewatamani vijana wetu. Vijana mmetamaniwa lakini ya ninyi hamjui. Mmoja akanipigia simu akaniambia, niambie wangapi wameoa na wangapi hawajaoa.
Amen. Hey.
Nisaidie kusema she.
Yeah.
Nikamwambia sasa niambie ulimuona yupi ili nikuambie ndio. Basi sijui kama simu zimechukuliwa, sijui. Lakini ule umoja umewashawishi. Unajua upako ukiendelea sehemu inaweza ikamshawishi binti kutamani mume wa mtu.
Amen.
Kweli kama mmoja aliingiaga hapa kanisani, tukawaombea, tukambariki, tukatoa mapepo, akakaa, akaniambia anataka kuolewa, nikamwombea. Sasa wakati huo furaha, hebu inua mkono mwanangu, anacheka.
Amen.
Kama amekuja kukutafuta pole. Hebu sema shie.
Yeah.
Alipoona furaha amekaa hapa na tundevu kwake kimya. Maana tulikuwa tunamuita ni mtumishi wa hekima. Akiongea ni hekima tupu kwenye mkutano.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey.
Akaja akaniambia, askofu, askofu, kuna yule kijana mweupe mwenye madevu ndefu.
Shit.
Yeah.
Baadaye nikamwambia, tena na mke mzuri kweli. Nataka kumkatisha tamaa. Ana mzuri kweli yamkini kuliko wewe, maana angekuona wewe, lakini ana mzuri kuliko wewe. Tena ameshajaliwa mtoto. Akahuzunika kweli yule mtoto wa kike. Nikawa, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hey.
Mwingine tena akaja, tuombe, tukaomba katikati ya wiki. Baada akanipigia simu. Akaniambia kuna kijana bwana anatabiriwa tabiriwa kwenye press kila wakati, anaitwa bwana harusi. Sio kama kuna kijana alikuwa kwenye press anaitwa bwana harusi, bwana harusi mwanzoni, lakini alikuwa hana mke wake hapa.
Amen. Isaac.
Isaki alikuwa anaimbisha hapa praise.
Amen.
Kijana kumbe wakati yeye anaimbisha zake praise, ule umoja wa praise na ule upako wa kimungu, kumbe dada wa Mungu yuko kushoto.
Hey.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hey.
Hebu sema injili ni tamu, injili takatifu.
Injili ni tamu, Injili takatifu.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ndio dada akanipigia simu akaniambia, mchungaji, kuna kijana anatabiriwa kila wakati, bwana harusi, bwana harusi.
Kama kweli ni Mungu, mimi nataka anioe. Baadaye nikamwambia njoo kanisani tutaomba Mungu, kama ni Mungu umpate wako wa moyo. Yakafikiri namwambia wako Isaki wa moyo. Kawa kila kipindi mtoto wa Mungu huyu hapa. Kila kipindi. Baadaye Roho wa Mungu ananiambia huyo amekuja kutafuta mchumba, sio Yesu. Nikamwambia kaa hapa sasa. Huyo ambaye unasikia anatabiriwa kwa bwana harusi, sio anatabiriwa, anashangiliwa. Mke wake atakuja ghafla, utamuona ameshafunga harusi. Pole. Lakini Bwana ananiambia wewe umekuja hapa kutafuta mchumba, sio Yesu. Yesu anataka uwe naye kwanza moyoni, alafu akupeleke kwa mchumba wako.
Hey!
Ndio.
Maana Biblia inasema nyumba na urithi mtu hupewa na wazazi, lakini mke mwema mtu hupewa na Bwana.
Amen. Amen.
Kama una bwana wako humu ndani sio Bwana Yesu, Mungu atakupeleka, Yesu ndiye atakupeleka kwa huyo Bwana.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kuanzia siku hiyo
Shoto.
akaacha Yerusalemu, akaacha umoja wetu, akaacha upendo wetu, akaacha nguvu za Mungu katikati yetu, akaacha baraka za Mungu pamoja nawe.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo tunapokuwa na umoja, dunia itajua ya kwamba sisi ni watumishi wa Mungu.
Ndio.
Mwambie jirani yako uwe na umoja na mimi, uwe rafiki yangu, ungana na hii huduma, usitoke tena kanisani, usiache hii huduma, safiri pamoja na watu hawa, maana kazi yetu ni umoja wetu, ni nguvu yetu, kuombeana, kutiana moyo, kufarijiana, kubarikiana, kuchangiana, kuinuana, kutegemezana, kuchangiana michango mpaka tutakapofanikiwa katika jina la nani?
Uwe na Usiache. Maana kazi Ni umoja wetu. Ni nguvu yetu. Kubarikiana. Kutegemezana. Kuchangiana michango. La Yesu.
Katika jina la Yesu. Mweke jirani yako mabega mkono wako, mweke mabega mkono wako. Anza kuhisi unamgusa rafiki yako, anza kuhisi unamgusa mtumishi wa Mungu mwenzako, anza kuhisi neema ya Mungu kutiririka juu yake, anza kuhisi upako wa nguvu za Mungu zikimwendea katika jina la Yesu. Praise hapa hapo wakati mmekaa, anzeni kupokea maiki zenu, tuendelee na wimbo huu wakati napita katikati ya watoto wa Mungu. Ukisikia nimekuja karibu na wewe, lile hitaji lako unalotaka kwenye maisha yako litamke, litamke, litamke. Saa hiyo ukihisi tu mkono wangu unakuja juu yako, tamka chochote unachotaka ukiwa kwenye kiti chako hivi hivyo. Mungu wa majeshi, Mungu wa miujiza, Mungu wa maajabu, Mungu wa umoja wa Kristo na Mungu, Roho Mtakatifu anayeungana na Mungu na Kristo Yesu atakupatia mara, atakupatia ghafla. Utatoka kwenye chumba hiki unacho kila kitu unachotaka kwenye maisha yako. Praise, chukua maiki yako hapo ulipo.
Kwa jina la Yesu.
Na sasa wanakuja kumshambulia kijana huyu Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Wapigwe.
Jeshi la Mungu limeingilia kati.
Kwa jina la Yesu.
Jeshi la Mungu limeingilia kati.
Kwa jina la Yesu.
Shika mkono wake, usimwogope. Shika mkono wake, nyosha mikono yake.
Kwa jina la Yesu.
Nyosha mkono wake.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Upaa wa uso.
Kwa jina la Yesu.
Lazima wachie hiyo nyota.
Waachie.
Lazima wachie hiyo nyota.
Waachie.
Kijana huyu ana nyota inang'aa.
Ndio.
Adui wanataka kumfunika. Fire. Fire. Fire.
Achia.
Fire.
Achia.
Fire.
Achia.
Fire.
Achia.
Fire.
Achia.
Fire.
Achia.
Na kupiga.
Pigwa.
Na kupiga.
Pigwa.
Na kupiga.
Pigwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka ndani.
Achia.
Toka ndani.
Achia.
Achia nyota yake.
Achia.
Tuma mwali wa moto.
Achia.
Kwenye makaburi.
Kwa jina la Yesu.
Zake.
Wakuwe moto. Wakuwe moto.
Walioteseka kwa ajili ya kijana huyo.
Wakuwe moto.
Chini.
Wakuwe moto.
Watainuka.
Wakuwe moto.
Kwenye makaburi.
Wateketee.
Kuharibu maisha yake.
Wateketee. Wateketee.
Kwa jina la Yesu.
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 Wateketee.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wateketee. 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 Teketea. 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 Teketea.
Kwa jina la Yesu.
Teketea. Kwa jina la Yesu. Wakuwe moto. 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 Kwa jina la Yesu. Watu wapigwe. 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 Watu wapigwe.
Yake, achia roho yake, achia mwili wake, achia moyo wake.
Kwa jina la Yesu, achia achia achia.
Beba madhabahuni, beba juujuu, beba juujuu mpaka mwachie, beba juujuu mpaka mwachie, beba juujuu mpaka mwachie, mpaka mwachie.
Kwa jina la Yesu, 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 afunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto.
Amekuja kwa Yesu, lazima afunguliwe, lazima awekwe huru kwa jina la Yesu. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Mashujaa wa Injili kwa ajili ya ufalme wao, kwa ajili ya baraka zao, kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya mioyo yao, kwa ajili ya roho zao, kwa ajili ya mioyo yao.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, teketea, kwa jina la Yesu, teketea, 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 watu waungue, watu waungue moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Wawekwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Masaka, Masaya, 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 Masaya. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Achia kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 teketea, teketea, teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo,
Adui wa msalaba, adui wa maisha haya, adui wa mwenzi yake, adui wa mwenzi yake, adui wa mwenzi wake, achia, achia roho yake, achia nafsi yake, achia maisha yake, achia roho yake, achia moto wake, achia maisha yake, achia roho yake, achia nafsi yake, popote alipo, adui wa msalaba, adui wa moyo wake, adui wa roho yake, adui wa nafsi yake, adui wa maisha yake, na kupiga kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, uwe huru kwa jina la Yesu, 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 ufunguliwe, uwe huru kuanzia sasa.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo, kwa jina la Yesu nafunguliwa
Wara ya masaka, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rapapapapa, rapapapapa, rapayanta, rikasaka, riposete, rabababayanta, rekeseke, rapasana, rimanamayanta, miale ya moto, miale ya moto, miale ya moto, naita miale ya moto, naita radi kutoka madhabahu ya Mungu, kuwafungue wana wa Mungu na kuwaweka huru kwa jina la Yesu.
Lazima uondoke. Ninakunywesha damu ya Yesu, moto moto wa damu ya Yesu. Haya, toka sasa. Unangoja nini? Unangoja nini? Unangoja nini? Hii ni damu ya Yesu. Moto moto moto, hautastahimili. Moto wa damu ya Yesu.
Chochote chochote, popote zilipo kwa maisha haya, kwenye mwili wake, kwenye roho yake, kwenye nafsi yake, kwenye nyota yake, kwenye kazi yake, kwenye biashara yake, kwenye familia yake, juu ya watu wao, juu ya familia yake, kwa jina la Yesu.
Haya, toka sasa, toka sasa. Haya, toka, toweka, toweka kwa jina la Yesu. Moto, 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 hautastahimili. Toka roho ya vita itakuachia kwa jina la Yesu.
Rayamasakata, rapapayata, reposaka, rapapayanta, rekosaka, naita mwale moto, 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 anza kutembea, anza kutembea, kuunguza mapepo, kuunguza majini, kuunguza kuzimu, kuunguza laana, kuunguza mizimu.
Haya, sikiliza. Ewe mwachie moto. Sikiliza. Simama, simama.
Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus.
Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu.
Rapasaka, rapayata, maadui walipo, popote walipo, kutoka kwa shangazi, kutoka kwa jamaa, kutoka kwa ndugu, kutoka kwa marafiki, kwa jina la Yesu, kutoka kijijini, kutoka kwa wachawi, popote walipo, popote walipo, wapige kwa jina la Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Mimi ni mzima. Sema kwa damu ya Yesu. Mimi ni mzima. Sema nakunywa damu ya Yesu. Nakunywa damu ya Yesu. Nakunywa damu ya Yesu. Nakunywa damu ya Yesu. Moto, moto, kila kona.
Natuma mwale moto, natuma mwale moto, natuma mwale moto, natuma mwale moto, funguka kwa jina la Yesu.
Moto wa damu ya Yesu. Moto, moto, moto. Katika eneo lolote, moto.
Wewe huru kuanzia sasa, wewe huru kuanzia sasa, kwa jina la Yesu.
Moto kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Wewe huru kuanzia sasa, kwa jina la Yesu.
Sema mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu.
Baba, nafunika maisha haya kwa damu ya Yesu. Kuanzia utoto, kuanzia hadi uhai wangu.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Wana sataraba, rapapa, rapapa, rapapa.
Natenga maisha haya na kufunika. Natenga maisha haya na kufunika kwa jina la Yesu.
Wote waungue moto wanaotafuta maisha haya, wanaotafuta roho yake, wanaotafuta mwili wake, wanaotafuta nafsi yake, wanaotafuta roho yake, waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto, waungue moto, popote walipo, kwenye nafsi yake, kwenye moyo wake, kwenye roho yake, kwenye maisha yake, kwenye kazi yake, kwenye ndoto yake, lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie.
Roho za uvamizi, haya, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Ninakufunika ndani ya damu ya Yesu. Natenganisha na roho za upotevu. Natenganisha na roho za upotevu katika jina natangaza ushindi, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji.
Achia! Naita moto, naita moto, rabositarebesaka. Popote walipo maadui wa maisha haya, maadui wa nafsi yake, maadui wa roho yake, popote walipo, naita radi, naita moto kwenye madhabahu ya Bwana, naita moto kwenye madhabahu ya Bwana. Wanaonyemelea, wanaokuja usiku, wanaokuja mchana, wanaokuja kwa siri, kwa sauti za binadamu, wawake moto, wawake moto, wawake moto, waungue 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 moto. Tamka wewe ni nani juu ya maisha ya mtoto wa Mungu, ya nafsi yake, ya roho yake.
Haya, ondoka. Kuja wa kwanza na kuondoka kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, acha tumbo, acha tumbo, acha tumbo.
Sasa haya,
Roho ya nyoka, roho ya nyoka iliyojiviringisha kwenye maisha yake, iliyojiviringisha kwenye moyo wake, achia, achia, achia. Yesu amefunuliwa ili azivunje kazi za ibilisi.
Achia.
Mwinue, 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 mpeleke madhabahuni. Nyanyua juu juu, mpeleke madhabahuni. Ora ya masakata raba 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 saida.
Mitandio ya kuwasitiri. Sijaona wana wa Mungu. Inua mwana wa Mungu. Inua ukinena kwa lugha, ukinena kwa lugha. Ukiwaambia maadui, waachie watoto wa Mungu, waachie mioyo yao, waachie roho zao, waachie maisha yao, waachie mipango yao, waachie malengo yao, waachie makusudi yao, waachie njia zao, waachie biashara zao, waachie kazi zao. Mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, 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 achie. Mwambie achie nafsi yake. Achia nafsi yake. Achia. Tusimame, tusimame, kanisa, tusimame. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono huko. Madhabahu sema achia. Sema achia nafsi yake. Achia roho yake. Achia huduma yake. Achia nyota yake. Achia maisha yake. Kwa jina la Yesu. Mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie. Baba shakata na bosaya. Nyosha mkono, nyosha mkono madhabahuni. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo. Watu wafunguliwe. Kwenye baraka za Mungu, kwenye neema ya Mungu, kwenye ushindi. Kwa jina la Yesu. Nimeshinda mapepo, nimeshinda majini, nimeshinda umaskini, nimeshinda ufukara. Kwa jina la Yesu. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Baraka zangu, baraka zangu, popote ulipo, kwenye ushirika, kwenye benki, kwenye wizara, serikalini, kanisani, njoo kwangu kwa jina la Yesu. Baraka zangu, baraka zangu, baraka zangu, baraka zangu, mtaji wangu, pesa zangu, mali yangu na ije kwangu kwa jina la Yesu. Ita mali yako.